Hujaoa, unamchezea mtoto watu, baadaye uje umkimbie Mama Ruby umchezee.
Tulikubaliana hivyo.
Kwa hiyo wanawake wamesikia tabia ya wanaume huyu, eh?
Tumekubaliana mimi na Marubi.
Umchezee, umchezee.
Tumekubaliana hivyo mimi na yeye tuchezeane.
Ili umchezee kisha umwache. Kawaida jamani, naomba nichukue nafasi hii kwanza kwa kama kuna maswali, kama kuna mtu ana swali lolote, waandishi karibuni. Tutajibu maswali tukiwa tumesimama au tukae. Haya, tunaomba viti tena haraka. Hapa hapa. Kaa, kaa. Wewe kaa kule. Utakaa kule.
Sogea kidogo.
Karibuni maswali. Kish kiongoza maswali.
Wakati mnasubiria maswali,
Ngoja wanajiuliza maswali. Karibu yule pale kishauliza.
nani? Diamond ananunua ndege kabla ya mwezi wa 8.
Achana mambo ya ndege second hand.
Mwe second hand?
Unaenda kununua kitu second hand, unataka uwaue watu.
Sasa second hand ya ndege, unajua bei?
Eti nataka kuja kufanya biashara. Kampuni gani itapanda hiyo ndege?
Unajua
Hakuna kampuni hata moja itapanda. Ukawaue watu watoe kafara. Wafikia tujui mpango wake. Yaani huyu anazungumza. Ukiniambia Sunderland ananunua ndege ningekuelewa.
Sasa bwana
Ungeniambia Sunderland na mbali na biashara zake ananunua ndege ningekuelewa.
nitoe tu special thanks kwa my big brother Sunderland ambaye yeye ni mmoja kati ya wateja wakubwa wa Silent Ocean. Yeye ndio hizi suti ni yeye. Au bwana.
Alikosa ya kumtosha ndio maana unaona akapata hiyo.
Ipi?
Hiyo ni suti ni turubai.
Sasa umevaa suti kama vile blue bahari, ni umetoka baharini, ni jini la bahari ya Hindi.
Wewe umeona kuna suti ya draft draft. Hii ni corporate event, unavaa suti isiyotambulika.
Au bwana. So that is
Sunderland tunakushukuru sana, umeupiga mwingi.
yes. Yes.
Tunakaribisha maswali.
Diamond ananunua ndege, kwa hiyo unaweza kumbishia Diamond.
Anataka kutoa kafara watu. Jamani, mmeona gari ya pili imetoka eh? KAJALA tu nyeusi imeingia eh? Inshallah leo KAJALA jioni anakwenda kuzichukua gari zake mbili.
Zinauzwa eti. Hapo unajua eti gari yaani mmechukua mmeweka plate number afu baadaye mnaenda kuziuza.
Haziuzwi. Leo
Mmeona mnamwona yeye KAJALA ni fara?
mimi nilikuwa usiku kwenye ukurasa wangu nitaweka kadi usajili jina gani.
Yeah.
Inshallah leo saa 2 usiku KAJALA anakwenda kuchukua. Na KAJALA anajiandaa kufanya biashara na atafanya biashara na Silent Ocean.
Yes.
Karibuni maswali.
Diamond ameshafanya biashara na Silent Ocean. Nakumbuka Silent mlienda.
Haramia hawezi kufanya biashara.
Subiri, walienda bana, walienda kushusha mizigo kwa Diamond Platnumz pale. Kwa hiyo ndio utulie. Alafu ukisikia eti ndege second hand, unajua bei ya second hand ndege ni shilingi ngapi?
Karibuni maswali. Anataka kuwatoa kafara.
Bilioni 4.
Karibu wewe yule pale swali. Karibu. Karibu na swali. Uliza karibu.
Kwanza hongereni kwa kuweza kuwa brand ambassador.
Asante.
Lakini nataka tufahamu kulikuwa na ugumu gani kwa kukutanisha watu wawili nchi, maanake tunafahamu wasi wenu kwenye mitandao ya kijamii umeweza kutengeneza timu ambazo zitakupeni faida na hata mitaani huenda zikawa zinatoa faida mafans wenu.
Sisi hatupatani kwanza kwa sababu hawajaungana.
Kwanza hatujaungana, hiyo sitaki kusikia hicho kitu.
Silent Ocean wanasimamia ukweli kwa sababu ni wa kweli. Kwa hiyo kuna ukweli unasema. Sijawahi kuongea urongo, nikiongea kitu cha kweli. Kwa hiyo kuna ukweli na yeye akisema ukweli siwezi kumkataa mtu akisema ukweli. Kwa sababu wote tunaongea ukweli, Salah akasema wote mmeongea ukweli, kaeni pamoja.
Yes.
Kwa hii Silent Ocean.
Kwenye Silent Ocean peke yake.
Lakini msije mkanifananisha mimi na huyu.
Wala hata mimi, yani usije ukarogwa.
Na degree mbili, na division 1 form 6 na division 1 form 4.
Jina la vyeti, jina wewe ndio Mwemba.
Mwemba Baton Mwemba MWIJAKU. Umeona?
Wewe ndio Mwemba.
Kwa hiyo naogopa msinifananishe na huyu.
Huyu ndio Mwemba. Unajua vitu umeona kama ni kwa sababu tu serikali damu, bwana acha vijana waendelee. Wewe ni Mwemba. Hivyo unakuwa ni mwehu wewe, unaenda kufoji vyeti vya unachukua majina ya watu, mwisho unaweka MWIJAKU. Hebu tuendelee ndugu yangu bana. Hana elimu yoyote.
Kwa hiyo ina maana hata kwenye timu zenu kwa watu ambao na support kwa maana ya Diamond na Harmonize hakuwa na ukweli wote wa kuzungumzia na wazungumzie.
Nani?
Kwa hiyo kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond na MWIJAKU kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond.
Yaani mimi namzungumzia mtu ambaye mshirikina mpumbavu huyo Mwambino.
Hivyo unaniambia mambo niongee mambo ya Virandage tena.
Wewe unaambia mambo ya Mwambino, mshirikina hajitambui.
Kirandage, mtu ambaye ni loko, ameshindwa kujaza Kenya Mombasa, kapata mabouncer tu kama vile amepata mabouncer kwenye show show ya Kirandage ya Kenya, tani nyingi kuliko mashabiki, tani nyingi.
Mtu ambaye mwenye roho mbaya. Mwenye roho mbaya. Swali lingine la msingi. Jamani, mwisho wa mwezi huu tukutane uwanja wa Uhuru. MC ni mimi peke yangu pale. Na yeye Harmonize ataperform nyimbo 60 kwa masaa 4. Na mimi ndio nitakuwa MC. Hakuna MC sijui msanii wa kusupport, ni yeye mwanzo mwisho.
Uhuru ikijaa mniue.
Dharau zako zitakuponza.
Ukiona uwanja wa Uhuru umejaa kwenye hiyo show, mniue.
Sawa, na mimi nitakuwa kwanza kupiga mawe.
Sawa.
Tupo hapa kwa sababu ya Silent Ocean kwa kweli.
Ocean, yes.
Kilimanjaro Star Cargo.
Hapo tunakubaliana.
Kuna wimbo tu wapi burudani? Tusimame. Kuna wimbo Waviankuru mama, waviankuru mama na Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean.
Huru mama, silent ocean, silent ocean, silent ocean.
Waviankuru mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
Kilimanjaro.
Ukitaka kuchukua bidhaa yako mama, Silent Ocean, Silent Ocean.
So hivyo. Subiri basi wewe soma na muziki.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea China jamani, Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean.
Silent Ocean, Silent Ocean.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea Uturuki, Uturuki.
Go kutoka Dubai mama. Dubai twende Dubai. Ah, Dubai. Ukitaka kusafirisha mzigo mama kutoka Dubai mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutoka Dubai, Kilimanjaro, Kilimanjaro.
Ukitaka basi.
Utaimba mwaka huu. Nishamwambia hamna hela ya bure, anaimba atafanya kila kitu. Nategemea eti kwamba tusaini mahela hapa ya Silent, eti kwamba eti wewe unakula, utaimba, utafanya kila kitu, utacheza, utakata uno.
Jamani, una swali lingine?
Tumeona umeenda na ongeza BabaLevo, tumeona Mwijaku juzi ameenda kwa Harmonize, akaenda hadharani kwamba kuta matajiri.
Milioni 20 nimechukua.
Hawezi kupewa 20, nakufa mimi hapa hapa, nakufa hapa hapa.
Milioni 20.
E Mungu, kama amepewa hela ikavuka shilingi milioni 2, ni uwe hapa hapa. Toa 20 ni uwe. Mimi najua kila kitu. Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Huyu ameenda kuziba, H Baba amezulumiwa hela zake. Huyu kaenda kuziba lile gepu kuhakikisha malalamiko ya H Baba yasifike kwenye jamii vizuri, ndio kaenda kuharibu. Unapewa milioni 2 na mimi nataka niwaambieni ukweli.
Mimi
Huyu Mwijaku huyu kama Kirandaga anaendelea kumwamini, anamuingiza kwenye matatizo. Nawaambieni ukweli, kwa sababu yeye wewe unamjaza kama ni mkubwa, anaenda Kenya hapati watu.
si umalize.
Umeona bana? Anaenda kumpiga ngumi mchekeshaji wa watu, mtu amejifanya. Yaani ni vitu vya hovyo jamani.
Ukileta utapeti nakupiga. Hata wewe nitakutwanga muda si mrefu.
Wapi?
Hapa ukiendelea kuongea upumbavu nakutwanga.
Wapi?
She, nimemwambia vizuri ndugu yangu yule wa Mwanza na midevu yake kama stili waya. Nimemwambia vizuri tu anachotakiwa kufanya.
Unamuonea?
Kuna basi linaitwa Najimunisi linatoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Aorozeshe vitu anavyovitaka, vitu anavyohisi vinaweza vikampa maisha. Mimi nitamlipa, pesa nimechukua nitamlipa. Akishindwa kupandisha barua yake, basi atafute hata email aniandikie. bartonmwemba@yahoo.com. Aniandikie email inifikie.
Mwemba sio yeye.
Ikinifikia, mbali na hicho, nimevuna Silent, nimevuna kwa Harmonize, msanii mkubwa Afrika.
Mwemba.
Nitamlipa. Nitamlipa. Mambo ya Silent Ocean nina hela.
Bwana, mwenye swali la kuhusu
Mwenye swali?
Kweli Harmonize amemdhulumu Mwijaku?
Hapana, hawezi. Wewe msanii unapandaje kwenye stage? Huu tumuuliza ni msanii. Wewe unaweza kupanda kwenye stage hujapewa hela?
kama mtu unamwamini unapanda utalipwa baadaye.
Umekuwa mweu.
Sasa mtu una
Swali lingine
Mwijaku, umewashauri vijana kwamba kwa sasa hivi waangalie namna ya kufanya biashara kwa sababu mambo ya
ya Silent Ocean.
kufanya yataisha. Wewe kama chao utarajia kwamba uchao unaweza ukaisha, umefanya vitu gani kwa
Mimi ndio tayari rasmi sasa nimeingia kwenye biashara kwa sababu tayari niko Silent Ocean na umesikia Boss Salah CEO anatusafirisha kupeleka Uturuki, anatusafirisha kupeleka China, kutupeleka Dubai.
yeah.
Mbali na kwenda kuona jinsi gani Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean wanafanya kazi, na sisi ndio tunakwenda kufanya biashara.
Kado, hiyo hiyo kado. Kazo.
Soon mtaona tunatangaza biashara zetu na nyinyi mje kutuunga mkono. Tutawaambieni location itakuwepo hapo.
Moja kati ya masharti, subiri.
Salah uwaga anataka watu wenye mafanikio.
Moja kati ya masharti ya kwenye mkataba wetu, moja kati ya masharti bosi amesema kwamba atakata percent kwa ajili ya kuja kuifanya kama si kuigawa kwa ajili ya sisi kufanya biashara. Umeelewa vizuri? Kwa sababu anajua kwamba sisi hela yetu, hela ikiingia kwetu tuna mambo mengi yanahitaji hela. Bado tunajenga, bado tunafanya. Kwa hiyo anajua hela itaingia na kuondoka. Lakini kama akituwekea kwenye biashara, tutakuwa tunachukua kwenye biashara na kwenda kufanya hivyo vitu vyetu vidogo vidogo. Tumekubaliana na bosi wa Silent Ocean, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ametupa riski vijana au sio bwana? Wote mimi na Mwijaku hatuna elimu yoyote. Mwemba huyu sio Mwemba.
Wewe huna elimu. Sema mimi sina elimu.
Cheti, kile cheti kimeandikwaje?
Mwemba Burton Mwemba.
Sasa wewe ndio Mwemba. Wewe ndio Mwemba.
Ndio Mwemba aka Mwijaku.
Sasa mimi next week taonesha Mwemba ni nani. Au sio bwana? Mwemba ni nani ambaye mtamuona live na vyeti vyake vya kuzaliwa. So all in all tunamshukuru sana Silent Ocean, tunamshukuru sana boss Salah.
Kidogo nimjibu.
Bosi anataka kujibu swali lako hilo.
Ya katika
Inuka joka hapo, usiogope azingati hizi. Si tushazoea. Wewe ni silent ndio nimemalizana nao.
Malipo yenu yanafanana, malipo ya Mwijaku na BabaLevo.
Hiyo ni mwiba.
Milioni hiyo inalipwa mwiba, milioni 300 inalipwa mwiba.
Hiyo ni mwiba. 300 dola 150,000 ni kama milioni 300 na kitu. Na nadhani cha msingi cha mtu siconcentrate sana kwenye hela, itawatoa kwenye njia. Kwa sababu hizi hela utaona sasa kwa sababu ni mwiba tunapiga pasi hiyo, hamna mtu anaweza kumdhulumu mwenzake kwa sababu kwenye akaunti ili hela itoke lazima tusaini wote wawili.
Mtaumia.
Karibu.
Au sio bwana?
Huyu ana swali la mwisho.
Nikifa hela zote anapewa watoto wangu.
Sawa sawa. Naitwa Dima, natokea Citizen TV.
Ndio.
Ndio.
Kwanza hongereni kwa kinachofanyika, tunapendezwa na kinachoonekana.
Ndio.
Kampuni ni kubwa imewaamini, lakini kuna story juzi Mwijaku kwenye nani BabaLevo kwenye party ya salamu alisema kwamba umenunua usafiri mpya na ulikutana na Mwijaku sehemu akawa ameishiwa mafuta akawa umemsupport.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Ilikuwa ni kabla ya kusaini mkataba na Silent.
Hiyo nilikuwa tumesha saini, tumeshapewa, wametu approach. Juzi mimi nimenunua Benz nyeupe.
Iko wapi? Wewe gari kila siku gari unapewa siku mbili unauza milioni 1.
Sasa mimi si mfanya biashara.
Sio mfanya biashara, huna gari.
Mimi ni mfanya biashara, ndo tafsiri, ndo tafsiri.
Tuonyeshe gari, huna gari. Gari tunategemea kupewa na Salah wote wawili.
Sawa.
Usije ukasema hiyo gari tunapewa na Salah ni ya kwako. Na kuonya.
Sasa.
Tajiri alituambia nitawapa magari mawili, kila gari litakuwa
Yeah. Sasa kwa Salah akinipa gari linakuwa ni la kwako ni langu.
la kwako, lakini usijinadi.
Sasa subiri basi.
Ni usijinadi umenunua, una hela utoe wapi mcheza kamari wewe?
Subiri. Swali lako linarudi kwenye swala la mafuta.
Asante sana waandishi. Jamani, tuingie waandishi, tuingie kwenye Costa.
Ni kweli aliishiwa mafuta.
Jamani, kuna mwenye swali lingine
Aliishiwa mafuta.
Hawana, wamemaliza.
kuhusu kwa Silent Ocean?
Tuingie kwenye Costa.
Swali kuhusu Silent bana, tulia basi Mwijaku. Swali kuhusu Silent Ocean.
Hawana, wameelewa. Wao ndio wafanya biashara watarajiwa.
Swali langu pengine kwa Mwijaku na BabaLevo, hongereni kwa kuwa balozi wa Silent Ocean.
Yeah.
Pengine mmejiandaaje kwa kuhamasisha watu kutumia huduma za Silent?
Yes. Hiyo nitakujibu mdogo wangu. Sisi kazi ya kubrandi vitu tumeifanya kwa kipindi kirefu sana. Umeona bana? Huyu bwana Mwijaku amembrandi Kilandage kwa kiasi kikubwa sana. Au sio bwana? Kwa tunaamini sisi kazi kubwa tutakayokuwa tunaifanya ni kutangaza yale yanayotendwa na Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star Cargo katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na tuko vizuri na kazi mtaiona.
Saizi waandishi, naomba kwa heshima na taadhima, hilo kaa usiwe na wasiwasi. Yaani mpaka kwenu Nachingwea watajua Silent wanafanya nini. Waandishi wa habari nje kuna Costa, tuna surprise yenu. Mnatosha.
Mnatosha kwenye Costa.
She, hata kama mjatosha tunaita Costa nyingine.
Yeah.
Tunaenda Kariakoo pale Big Ball. Asanteni sana waandishi wa habari.
Naomba kitu kimoja. Harakati za Bongo iko wapi? Harakati za Bongo? Harakati, namtafuta harakati yeye mwenyewe. Hajafika. Lazima awepo hapo kwa sababu we need na Mula. Mula yuko wapi? Samisago. We need, tunahitaji kujua hizi mic hizi, hawezi kutuhesabia mic kwa sababu tutafanya payment kwa kutumia mic.
Kabisa.
Na kiuhalisia sisi tumeamua kile tunachokipata tuna share na nyie.
Tushare na nyinyi ndugu zetu.
Kwa lakini kuna watu waga ni wajanja wajanja. Anaweza kaleta mic hapa naitwa A Digital, alafu kumbe hana laptop hana nini.
Haja tuone
Kwa tunaingia kwenye Costa, ukiingia kwenye Costa tutajulia mle mle.
what link, link, link.
Yeah. Yes.
Tunakutana kwenye link.
Wewe unajua tunachokifanya.
Ukienda kwenye link unaniona. Ukienda link ukituma unaniona. Mmeishi vizuri.
Huyu hapa tutamkabidhi kazi kubwa hapa harakati za Bongo kwa ajili ya.
Naomba.